Kwa jina naitwa Abdul Karim Hamis Pazi. Mimi ni mgombea wa udiwani niliyeteuliwa katika kata hii ya Mbagala. Leo tarehe 27 mwezi wa 8 tumefanya zoezi kubwa kabisa ambalo limefanyika takriban nchi nzima katika nchi yetu ya Tanzania kwa mujibu wa chama chetu. Ni zoezi la urejeshaji wa fomu za serikalini. Na mimi binafsi nimefanya jambo hilo leo nikishirikiana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Mbagala, lakini pia na wagombea mbalimbali ambao walichukua fomu ambao majina yao kwa bahati nzuri au mbaya wengine hawakurejea na wengine waliweza kurejea, lakini bahati nzuri pengine tuseme kwamba kura hazikutosha. Nao wote tulishirikiana nao katika zoezi la leo. Ama kwa hakika mimi niwashukuru viongozi wangu, haswa viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa mpaka ngazi ya taifa kwa mchakato mzima ambao uliofanyika mpaka kufikia hatua ya kuteua sisi viongozi wa udiwani katika ngazi za kata. Na kwa hakika wameangalia mengi kwa sababu vikao hivyo ni vikao vya ngazi kutoka kata mpaka wilaya, ni ngazi hizo, mpaka kurejesha jina kuonekana kwamba huyu anafaa. Mimi na hakika kwamba viongozi wamefanya jambo kubwa sana na wamefanya tathmini kubwa sana ya kuona kwamba nani tukimpeleka mahala fulani basi huenda chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kitaibuka kidedea na kura za kutosha. Mimi kwa hakika niwathibitishie kwa kuwa na mimi ni mgombea, ninakwenda kulipa deni ambalo kihakika chama changu kimenipa. Deni lenyewe ni kuhakikisha kwamba kuziletea kura nyingi sana Chama cha Mapinduzi, kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wetu Bwana Buchard Kakulu na pamoja na mheshimiwa madiwani wote na mimi nikiwemo katika kuleta kura za ushindi. Lakini kikubwa watumai viongozi wangu pamoja na wananchi kiujumla kwamba mimi bado ni kijana na sifa ya kijana ni kutumika. Kwamba sifa ya kijana ni kutumika. Nipo tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, nipo tayari kukitumikia chama changu na nipo tayari kutumikia rika zote bila kuzingatia kabila, jinsia, dini. Hakika nitafanya kazi kama vile nchi au katiba yangu inavyonitaka nifanye. Uzuri, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi waliopita wamejitahidi kwa namna moja na namna nyingine kupigana na changamoto zilizokuwepo huko nyuma. Tukizingatia changamoto za barabara, tumejitahidi kwa nafasi kubwa, wamejitahidi, barabara zipo, lakini tunasema kwamba bado changamoto ipo, haiwezi ikawa imeisha kwa sababu miji bado inakuwa na kuna vichochoro na kuna njia ambazo za kufikia maeneo ambayo leo hii tunaona sasa ni miji tayari ishakuwa nayo inahitaji barabara. Tuna changamoto za shule hapa kwenye hospitali, kwenye shule za msingi haswa kuna maeneo ukiangalia jiografia ya kata yetu utakuta kwamba hizi shule za msingi zimeegemea tu ubazi mmoja kulingana na jiografia ya umbile. Eneo lingine halina shule za msingi, inabidi watoto wanapata umbali mrefu kufika hizi shule nyingine. Kwa hiyo changamoto ya shule pia tunayo. Changamoto ya zahanati tunayo katika kata zetu. Ukiangalia na jiografia hii kata jinsi ilivyo, maana unaweza kusema Mbagala kata ya zahanati ipo, lakini jiografia ya muundo ule wa kata unaona kwamba kuna eneo huku limekosa. Lakini pia muundo wa vivuko, sisi ukiangalia jiografia ya kwetu ili zile tunasema mali nini tunasema zile rasilimali ambazo za kihuduma za kijamii nyingi ziliegemea upande mmoja kulingana na jiografia ya ile ramani ilivyo, utakuta zimeegemea eneo moja. Kwa hiyo wakazi wa eneo moja ili kuzifikia zile huduma za jamii inachukua muda mrefu, wapite wazunguke huku mpaka kufikia. Kwa hiyo kunahitaji pia viunganisho vya kuweza kuunganisha ili watu wapate kupita kiurahisi, yakiwemo namaanisha madaraja. Kuna sehemu zinahitajika madaraja yaweze kuunganisha ili kuiunda ile jiografia ikae vizuri, ili sasa Mbagala nzima ione imepata vitu vinavyohitajika vikiwemo hivyo huduma za kijamii.